Kata ncha nywele. Unajua, tuchukulie mfano mtu anayetengeneza, anayepanda maua au analima kitu. Yaani nywele ni kama vile mtu anavyopanda maua, anavyokata fence.
Ndio.
Ili ile fence ikae vizuri au maua lazima utaprune, yani lazima utakata zile ncha ili zikae vizuri. Ndivyo ambavyo hivyo jinsi ilivyo kwenye nywele, iwe ni natural, iwe ambayo haina dawa.
Haiwe.
Unakata ile ncha kwa kule juu, ukishika nywele unakata ile ncha kwa juu, unaipa nywele iwe nzuri na kuifanya ikawa ni nzuri. Sasa ni wachache sana unakuta mtu ana hiyo kitu, lakini nywele yako unaikata ncha ili iweze
Kuwa wote ambayo ni nzuri zaidi.
kuota vizuri, yes. Kwa sababu unakuta kuna nywele usipoikata ncha nywele inabaki hapo hapo, haitakuwa, lakini unavyoikata unaipa ya kuendelea kukua.
Okay.
Alafu kuna nyingine, osha nywele yako angalau mara moja kwa unakuta mtu anakaa mwezi mzima hajaosha nywele.
Hajaosha nywele.